Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Samia Suluhu Hassan na Rais wa Jamhuri ya Kenya Uhuru Muigai Kenyatta wamezungumza na vyombo vya habari na kushuhudia utiaji wa saini wa hati za makubaliano na ushirikiano kati ya Serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na Serikali ya Jamhuri ya Kenya leo Disemba 10, 2021 katika viwanja vya Ikulu jijini Dar es Salaam. Hapa na kusogezea ushuhudie kile kilichozungumzwa na Rais Samia kisha kusababisha Rais wa Kenya akashindwa kujizuia kisha akacheka.
Kenya ni ndugu zetu wa damu, kwa maana tuna makabila sawa kama Wajaluo, Wamasai, Wadigo, wa Kenya na Watanzania. Na hawa watu huwezi kutoa damu ya Mdigo ukasema hii ni damu ya Mdigo wa Kenya, hii ni damu ya Mdigo wa Tanzania. Zote ziko pamoja. Na Kenya ni watani wa jadi. Na kwa sababu ni watani wa jadi, wakati mwingine tunataniana mpaka tunaudhiana. Lakini hapa tunapoudhiana hatuthubutu kupigana hata siku moja. Tunaudhiana, tunavimbiana, kisha tunaambizana, bwana, hebu njoo tukae, kwani kitu gani? Si wewe uliniambia hivi? Ah, hiyo tu. Ah, iishe bwana, tunaendelea. Hiyo ndio Kenya na Tanzania. Kwa tunawashukuru sana sana. Lakini jingine tunaungwa mkono vizuri sana, tunaunganishwa na Kiswahili. Leo mazungumzo yote yamekwenda Kiswahili na ni kizuri kabisa. Leo tumetumia neno tunakwenda kuweka saini mikataba, hatukusema tunaenda kuweka kidole mikataba. Tulivyokuwa Kenya tuliweka kidole mikataba, lakini leo wote tumesema tuna saini mikataba au makubaliano. So tumekwenda vizuri na tunakwenda vizuri sana.